Tunakubaliana kwamba Mbosso ndio mshairi ama mwanamuziki ambaye anayejua zaidi kuandika mapenzi kuliko wasanii wote. Tunakubaliana ndugu yangu? Why haumzungumzii Mbosso? Why hamumzungumzii Mbosso? Mbosso amepotea sijui na nini, nyinyi mnazungumzia kina Diamond, kina Zuchu, kina nani, lakini hamumzungumzii Mbosso. Watu wanasema Mbosso Khan arudishe ya Moto Bendi.
Ya moto bendi.
Kuna tetesi ambazo nimezipata jana hivi. Kuna jamaa mmoja hivi amejitokeza na pesa sana yuko mkoani. Anataka kuanzisha lebo, lakini lebo hiyo itakuwa na wasanii hao watatu.
Watatu.
Ambao atakuwa ni IBRAAH,CHINO Kid, lakini pia vile vile na Mbosso Khan.
Ibra wa kwanza.
Sasa hilo balaa itakuwaje kwenye hiyo lebo?
Bana, lakini hivi tukimwangalia Mbosso ni mtu ambaye bado anataka kulelewa chini ya record label.
Mi nafikiri inawezekana kama lebo hiyo itakuwa tu inaweza kutimiza yale vile vitu ambavyo anavitaka kama msanii mkubwa.
Oh yeah?
Mbosso anapendwa sana. Nimeshuhudia kwenye show yake ya All In ya Serengeti Breweries iliyofanyika pale Superdome the last week ilikuwa.
Oh yeah.
Na ilikuwa one of the big show, ilikuwa nzuri. Hata Harmonize alikuwepo kwenye ile show, alifanya vizuri. Yeah, so ile show mimi nilitazama nikaona kwa kweli watu bado wanamhitaji Mbosso kwenye game, na Mbosso tunahitaji urudi kwenye game.
Yeah.
Ngoma ya mwisho kabisa.
Kabisa kabisa.
Ngoma ya mwisho kabisa kutoa, achana na ngoma zake, yani alioshirikishwa, yani ngoma ya mwisho ni Boda Boda ya nani?
Aliyoshirikishwa, yes. Ya bilnass.
Ya bilnass, yeah.
Umeona sasa?
Yeah.
Mbosso ni mtu ambaye amepotea, na kwenye comment section ukishuka pale chini bana, watu wameweza kuongea sana kuhusiana na hii issue, wakasema kwamba Mbosso anatakiwa arudi bana, wanahitaji ngoma mpya.
Yeah. Yep.
Lakini kuna mtu amesema bana kimoja ambacho kimenishangaza, amesema kwamba unajua sana kaka, hii kazi basi tu taifa alikupi nafasi yako sahihi, ila wewe ni the best kuliko wao. Sasa hii wanarudi kwenye kuongelea live performance ambayo amefanya Mbosso.
Yeah, yeah.
Amesema kwamba ni mtu mkali sana, na mimi naweza nikaungana nao kwa sababu Mbosso ameonekana ni mtu ambaye kwenye live performance anaua kinoma noma.
I say, kuna show za live anaua sana sana sana, yeah.
Yeah. Kinoma, anajua kucheza na microphone, anajua kucheza na stage pamoja na wale ambao amewaandaa. Sasa wewe unadhani kwamba taifa la Tanzania, mzee wangu, limekuwa halimpi Mbosso ile heshima yake inayohitajika?
No, mi nafikiri kwamba labda huyo anayezungumza hivyo labda yeye ndo hampi heshima, lakini ukiangalia show za Mbosso, ukiangalia the way ambavyo Watanzania wanampokea kwenye show, the way ambavyo wanampa ile shangwe, ni love ya kutosha na kuonesha kwamba wanampenda Mbosso.
Oh yeah. Kabisa kabisa.
Nilikuwa nimeposti, kuna posti moja kwenye YouTube, na nikasoma kuna comments kadhaa watu wakazungumza, why haumzungumzii Mbosso?
Oh yeah.
Why hamumzungumzii Mbosso? Mbosso amepotea sijui na nini, nyinyi mnazungumzia kina Diamond, kina Zuchu, kina nani, lakini hamumzungumzii Mbosso. Yaani inamaanisha kwamba watu wamekasirika, watu wamechafukwa vile ambavyo watu hawamzungumzii Mbosso tena.
Yeah.
Wanazungumza mambo ya kina IBRAAH, kina nani, lakini Mbosso hazungumziwi. Sasa leo tumeamua kusema, siku ya kusema, tunazungumza kuhusiana na Mbosso na tunawaambieni kwamba Mbosso mlengo wake ukoje na sasa hivi yuko katika mishe gani na atarudi vipi, kwa sababu tumeona kwamba kuna shows tu amefanya, na ikiwemo show ambayo alifanya Superdome na nyingine anakwenda kufanya Zanzibar kule, mambo ya chama na nini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, lakini umeweza kuona mashabiki lapo ambayo wamekuwa wakimuonyesha Mbosso hususan kwenye show zake.
Kubwa sana. Yeah.
Unakumbuka ni kama mwaka mmoja uliopita ama miaka miwili alikuwepo kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika Arusha pale Shambra Bed.
Yep.
Bana, nadhani unaweza kuona kama ulikuwepo ni mmoja ambaye unashuhudia ile show, Mbosso alirudi zaidi ya mara 4 kwenye stage mzee wangu. Kwa sababu mashabiki alikuwa akitoka ni Mbosso, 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 tunamtaka Mbosso, akarudi tena.
Mbosso, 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 yeah.
Japokuwa wanasema kwamba Arusha kuna ugumu fulani, hip hop nyingi, lakini Mbosso ameonekana ni mtu ambaye anapendwa sana kule. Na ndio siku ya kwanza ambapo Mbosso alijua kama ana mashabiki wengi sana kutokea upande ule, kwa sababu alikuwa kaskazini pale bana Arusha tunajua tena ni ngumu kule.
Kote, kote. Kaskazini. Yeah.
Yeah, lakini wameonekana wakimuonyesha love kubwa sana kutokana na issue kama hiyo hapo.
Yes, okay.
Lakini kuna mtu kidogo nisikukatishe kwa sababu kuna mtu amesema kwamba kaka, ifike muda mwache kuvimbiana, muziki wa Tanzania ufike mbali, rudisheni ya moto bendi.
Yep. Tuendelee, tuendelee. Yep. Kwamba wanataka kuniambia sasa hivi Mbosso arudishe ya Moto Bendi na kina na Aslay.
Mbosso pamoja na Aslay na Enoch Bella ya pamoja na Enoch bana, wanasema alikuwa anaendesha boda boda.
Enoki yuko wapi jamani? Jamani, sio swala la kucheka, ni wasanii ambao tulikuwa tunawapenda, na pengine yani pengine kuvunjika kwa ya Moto Bendi ni kukua kwao.
Yep. Yeah, kitu kama hicho.
Yeah, ndio Mbosso pengine asingekuja WCB, asingeenda WCB kama sio kuvunjika. Aslay asinge hit sana kipindi kile kama asingevunjika.
Kabisa kabisa. Yeah.
Lakini pia vile vile Enoch Bella kuna wakati Beka Flavour pia naye
Beka Flavour yupo anafanya ngoma zake ya.
anafanya, lakini japo sasa hivi naye Beka Flavour na Mibesi huyu nani Enoch Bella ni kama watu ambao sasa hivi kama wamepotea kwa muda kidogo, japo naona katika harakati zao.
Enoch Bella. Yeah. Enoch Bella alitoa albamu hivi recently, aliweza kutoa albamu, lakini sasa kitu ambacho kinamshusha huyu jamaa, tuone akifanya collab bana na hawa celebrity ambao wako kwenye chati sasa hivi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo nataka kusema
Mimi nadhani ni kitu ambacho kinamzidi kumshusha sana muziki wake hatusikii.
yeah. Kwa hiyo nataka kusema kwamba watu wanasema Mbosso Khan arudishe ya Moto Bendi.
Ya Moto Bendi.
Sasa jamani, kuna kubwa hapa wakati tuko na jamaa hapa ambaye anasema kwamba Mbosso arudishe ya Moto Bendi, maana aungane na mwenzake Aslay na wenzao wafanye maisha, wafanye muziki wao na nini, watu watapokea kama sijui hivi ikitokea wamerudisha tu, watu watapokeaje?
Ya Moto Bendi eh? Wawili. Oya. Sijui watu bana, kwa mtazamo wangu sidhani kama ya Moto Bendi itakuja kuwa na nguvu kama hile, kwa sababu walishavunjika hapo mwanzo na kurudi, sijui kama chemistry yao itakuwa kama vile.
Wewe unavyofikiri?
Lakini kwa kipindi kile ya Moto Bendi ilikuwa inakuwa kwa sababu watu walikuwa wanajitafuta, mzee wangu, walikuwa wanafanya to the climax.
Okay. Yep.
Even though sasa hivi tunaona Mkubwa Fella amekuja ameleta ya Moto Bendi nyingine. Kuna vijana sasa hivi wanafanya wako watano kama sio wanne hivi, wanazidi kufanya poa, lakini kipindi kile ile ya Moto Bendi ya kina Aslay ile ndio itabaki kuwa ya Moto Bendi mzee wangu.
Yeah. Yep. Ilikuwa ni nyingine kabisa.
Ukituambia ya moto
Yaani sema tu labda Fela angeita ile jina lingine, sio ya Moto Bendi.
sio ya Moto Bendi, kwa sababu ile imekuwa yani, ukituambia ya Moto Bendi si kwenye kichwa chetu inakuja picha ya wale ambao walikuwepo mwanzo. So mimi nadhani ni kitu ambacho walikuwa wanafanya to the climax kwa sababu walikuwa wanajitafuta kinoma.
Sasa kuna jamaa hapa amecomment jamani, huyu anauliza jamani. Kwanza kabla sijaongea hiyo comment, tunakubaliana kwamba Mbosso ndio mshairi ama mwanamuziki ambaye anayejua zaidi kuandika mapenzi kuliko wasanii wote?
Aha.
Tunakubaliana ndugu yangu?
Hapo sasa. Mimi nadhani tusomee ambacho amekiandika yule hapo, alafu tutajua.
Tusome kwanza alafu tarudi hapa kutanabai mimi na ninyi. Ehe, yani iko hivi. Huyu ndo na 6 TZ anasema brother, alafu akaweka alama ya fire pale.
Awe?
Ehe, akasema fundi wa nyimbo za mapenzi, Mungu akushike mkono sana.
Ah.
Natamani sana nifanye kazi na wewe, ila sina uwezo wa hela ya kukupa kufanya japo nyimbo moja.
Oya?
Huyu jamaa anaonekana ni msanii bwana 6 TZ.
Oya? Oya?
So huyu amesema kwamba huyu ni fundi wa muziki, yani fundi wa nyimbo za mapenzi.
Aha.
Mbosso Khan. Hii nakubali.
Bana, ukiangalia sasa hivi kuna ushindani mkubwa, tuna mtu anajulikana kama Jay Melody.
Jay Melody hai?
Amekuwa ni mwandishi mkali sana kwa sababu kwenye nyimbo zake kama ameweza kutoa album, kuna nyimbo kadhaa ambazo zitakuwa tu zina hit. Na kule ndani
Kuna nyimbo moja ambayo ya Mbosso naikumbuka. Hii ilinifanya mimi niseme huyu jamaa ni fundi sana wa mashairi ya mapenzi.
Ni mjuzi. Oya.
Hujaacha tobo uliloniachia, jibonge la tundu, sina nyendo, mama kaninunia, naisi gundu,
Ilikushika. Eti nice gundu. Eh.
najisaidia juoni aibu, umalongo, kijana yangu ndocho, wewe ndo sababu.
Aibu oh malongo. Kitanda changu ndocho. Eh. Bana, kuna issue yote ambayo ina relate na wewe kuhusiana na hiyo ngoma?
Da.
Mm.
Hiyo ngoma bwana ni ngoma fulani hivi ambayo inagusa kwamba mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, yani ameondoka, yani kwamba sio, unajua ukizungumzia tobo ni kidogo, lakini yani tundu ni kubwa, sio?
Mm. Eh, bonge ya kitu.
Yani kwamba hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tu, sina nyendo, mama kaninunia, na isigundu, na kunywa pombe, najisaidia nguoni, na kunywa gongo, najisaidia nguoni, aibu umalongo, tena changu ndocho, wewe ndo sababu.
Mm. Bonge la tundu, yani litundu. Aha. Mm. Gongo ile mzee wangu, gongo, nakunywa gongo eh. Eti kitanda changu nocho.
Angalia the way ambavyo mtu anakwambia, yani the way, yani mtu anakunywa gongo mpaka ajisaidia kitandani na nini, yani mapenzi yanamuendesha.
Oh. Mm. Mm. Oh yeah?
Alo, yani kwamba mtu usiombe, yani usiombe mtu uliyempenda uliozama kwenye mapenzi akuache.
Mm.
Yani akikuacha, maumivu ambayo utakayopitia.
Oh yeah?
Mimi kuna jamaa yangu alikuwa analia, anaanguka chini kwenye ngazi, ananiambia kwamba mi hivi mapenzi yanauma wapi? Nasikia naumia lakini sijui ninapoumia. Usiombe uachwe na mtu anayekupenda wewe, usiombe.
Ah, ilikutokea actually, ilikutokea.
Sikia kwa watu. Of course, yeah, of course. Yaani mtu akuache unampenda, umetoka kumpenda alafu akuache. We, usiombe.
Mm. Hausikii panapouma ila unaumwa tu.
Yeah. Yaani unaumwa, usikii panapouma. He, ndo nilipojua.
Wanasemaga roho inauma. Hivi kwani roho inauma inaumia kwa wapi? Kwa nini?
Ndo hapo sasa, kwa sababu unajua huyo jamaa, mimi ni true story jamani, this is true story.
Eh.
Hata mimi kuupenda huo wimbo ni pia vile vile kutokana na hiyo story ya huyo jamaa. Sawa.
Mm.
Alimpenda sana huyo dem na nini? Na mimi ndo nikajua kwamba moyo unauma, roho inauma, wakati mtu yani ndo sasa nikajaribu kuimagine roho inauma uma vipi?
Mm. Ah.
Jamaa anakuambia mimi nahisi moyo unauma, roho inauma, yani sijui ni wapi lakini inaumia.
Mm, lakini hausikii. Hujui ni wapi. Eh.
Hasa moyo unaumia, roho inaumia, lakini hajui ni wapi, lakini roho ndo inaumia.
Aha.
So jamani, mapenzi yanauma sana. And Mbosso Khan, be back brother.
Mm.
Tumemiss sana mistari yako na nini.
Yeah. Yeah, lakini kati ya ngoma ambayo mimi naikubali bana ya Mbosso ambayo niliona pia ametuliza kalamu chini akaandika ni ngoma yanadekezwa bana.
Ah, hatari.
Bana ile ngoma inamzungumzia mtu ambaye waliachana, so aka move on akapata mtoto mwingine, bebe ingine ambayo inamtake kila kitu.
Yeah.
Akajikuta sasa ameshamsahau yule ex, lakini anakumbuka tu jina lake bana.
Yeah.
Pale amemsahau kwamba anakumbuka jina lake tu. Yeah, lakini pia hata Zuchu mzee wangu,
Nakumbuka tu lako jina. Yeah.
lakini hata Zuchu unakumbuka bana, alikuwepo mwanzoni kipindi anaanza game kabisa, anatoka ngoma yake ya Wana, ilikopo ina mistari mikali kinoma noma. Ngoma ya Wana ni moja kati ya the best song mpaka leo hii hapa.
Yeah.
So hata Zuchu pia ni mwandishi mzuri japokuwa sasa hivi tunaona ameswitch, anaimba mapiano hivi na vile, singeli, kila kitu bana, kwa sababu Bongo Flava imecontain kila kitu.
Yeah. Nzuri sana mapenzi kwa upande wa kike huko ya.